Kuwa wao wanaweza, hakuna wanachotengeneza cha kwao, hata kama wamesoma kwenye vyuo vikubwa tofauti tofauti. Na hili limedhihirika wazi baada ya korona kuingia katika bara la Afrika. Na bahati mbaya iliyotokea wakati korona imeingia bara la Afrika, kule tunapoamini, tunapotegemea, wao wana hali ngumu, ni ngumu sisi kwenda kwao, na wao wakaweka mipaka sisi tusiingie katika nchi zao, kwa sababu na wao hali yao ilikuwa tete. Ni nchi moja tu pekee katika kuitizama korona ambayo ilinivutia mimi kama T.R.Msigwa kuona ni namna gani hawakuhitaji msaada kutoka kwa watu wengine, namna gani wamekabiliana na korona na kujenga hospitali kwa muda wa wiki moja. Ni China peke yake. Taifa lingine lililoiga mfano huo ni Irani. Irani, kiongozi wa kiroho au wa kidini kwa lugha nyingine wa taifa hilo la Irani alikataa katu katu kuomba misaada au kutegemea msaada kutoka kwenye mataifa ya watu wengine. Lakini tumeona vijana wake ambao ni raia ambao wa taifa la Irani wakifanya jitihada, hatimaye wamegundua chanjo ambayo imeweza kutatua changamoto ya tatizo la korona na kumchanja kiongozi wao, kwa maana rais wao, kuliko chanjo hiyo kutoka katika mataifa mengine. Ukitizama kulikuwa kuna lugha pana zaidi, lakini si dhamira yangu kuizungumza hiyo. Nimetoa tu mfano namna gani watu madhubuti wanavyojiamini na kujitatulia matatizo yao kupitia nguvu zao, elimu zao, vipaji vyao. Ni tofauti sana na Afrika. Afrika, hata ujue kitu fulani, ni ngumu sana kupata bahati ya kukubalika kitu hicho kwa sababu kuu mbili tu. Jana kwenye kupita-pita kwangu kwenye mitandao ya kijamii nilikutana na mtu mmoja akijitambulisha yeye ni mtaalamu, amevaa koti leupe, akieleza mambo mawili ambayo na mimi ningependa kuyanukuu. Nilishangazwa sana, nilikuwa sina ushahidi huu, lakini huko nyuma nilikuwa naelewa watu wanawadanganya watu kwa kutumia lugha ya utaalamu. Kijana huyu alieleza wazi kabisa, mwenye matumizi sahihi ya akili ameelewa wazi, kumbe tuliodhani wamesoma, kumbe wana mapungufu makubwa sana. Na nukuu, kijana huyu ambaye katoka katika taasisi fulani, si ningependa kuitaja taasisi hiyo, anasema kazi yake ni kusikiliza kwa makini, nani yuko wapi, anafanya matibabu gani. Akishagundua mzee huyo yuko sehemu fulani na anafanya matibabu fulani, yeye huenda kwa mzee huyo, kisha anazungumza naye ili amfundishe ni namna gani anaiandaa dawa ile. Akishamaliza kuiandaa dawa ile, anatibu namna gani. Huyu anaenda kuomba maelezo hayo ni mtaalamu kwa lugha anayojitambulisha ambayo mimi nimemsikia. Akishapata mti ule na akipata maelezo yale, anasema anakuja kuifanyia tafiti. Sasa hapa ndo nikashangaa zaidi, na ndo nikaona wazee wetu wanapoteza uasilia wa mambo yao vitu vingi sana. Kijana huyu kwanza anaipima dawa ile ambayo ni muhimu sana, kwa sababu unaweza ukampa mtu dawa, kumbe wakati wake umefika, ikaonekana wewe umesababisha kifo cha mtu yule au madhara yatojitokeza kwa mtu yule. Kwa hiyo kuwa na uhakika kitu hicho ni salama au sio salama ni hatua nzuri sana, na unatakiwa uitafute hatua hiyo sehemu yoyote ile, kwa sababu ya kujilinda wewe kutokana na kinachoweza kutokea kwa watu watakayekufuata wakitaka huduma hiyo. Hili ni jambo muhimu, lakini jambo ambalo sio muhimu, ambao ni wizi kabisa, ni kutokuwa na makubaliano ya kisheria na kutokuwa na fungu ambalo atakuachia. Hili ni tatizo kubwa kwa baadhi ya watu. Pasipokuwa na makubaliano ya kisheria, Anaweza, yeye ni mwanadamu, anaweza akagundua kitu kwa kuchunguza kitu ulichompa, akaona kina tija, akaweza kubadilisha utaratibu, na wewe akakuletea jina.